Je, umewahi kuwa na mtu ambaye mlikuwa mnaelewana sana, labda ni rafiki, mpenzi au hata ndugu, lakini ghafla siku moja ukaamua tu imetosha? Hukuagana naye, hukumpa nafasi ya kujieleza na wala hukutaka kumsikia tena. Ulifunga mlango, ukabadilisha namba au ukamblock kila mahali. Na ukijichunguza kwa ndani, unahisi labda wewe ni mtu mbaya au labda unahisi watu wanakuchosha haraka. Lakini je, umewahi kujiuliza kama kuna nguvu kubwa ya kisaikolojia inayoendesha maamuzi hayo bila wewe kujijua? Kwenye video ya leo, hatutaongelea mambo mepesi ya watu wanakera. Hapana, tutaenda kufanya upasuaji wa saikolojia tano nzito zinazokufanya ukate mawasiliano na watu kirahisi. Na namba 4 ndiyo sababu ambayo inawatesa 90% ya watu werevu, smart people, bila wao kujua. Kama unataka kuelewa kwa nini unajenga kuta badala ya madaraja na jinsi ya kudhibiti hali hii kabla haijakuharibia maisha yako ya baadaye, basi tulia, pumua na ungana nami mpaka mwisho. Kama ni mgeni hapa, bonyeza alama ya subscribe na hiyo kengele. Tayari? Asante. Twende kazi. Namba 1, the avoidant attachment style, mtindo wa kukwepa. Hii si tabia ulioanza ukubwani, ni mfumo uliotengenezwa tangu utotoni. Kisaikolojia, kama ulilelewa katika mazingira ambapo hisia zako hazikupewa kipaumbele au ulilazimika kujitegemea kihisia mapema sana, hyper independence, ubongo wako ulijifunza somo moja hatari. Kuwategemea watu ni maumivu. Kuwa karibu na watu ni kupoteza uhuru. Unapokata mawasiliano na mtu kirahisi, mara nyingi si kwa sababu mtu huyo amekukosea kosa kubwa sana la kustahili hukumu ya kifo. Hapana. Ni kwa sababu ukaribu huo, intimacy, umeanza kutrigger alarm kwenye ubongo wako. Ubongo wako unahisi amesogea karibu mno, na njia pekee ya kujilinda ni kukata kamba, detachment. Watu wenye hii saikolojia wanapoona uhusiano unakuwa serious au mtu anaanza kuwategemea sana, wanapata hisia ya kusakamwa, suffocation. Kwa hiyo, kukata mawasiliano kwako si chuki, ni njia ya kujilinda ili ubaki na ule uhuru wako wa bandia ambao unaufurahia peke yako. Unahisi ni bora kuwa peke yako kuliko kubeba mzigo wa hisia za mtu mwingine. Jiulize, unakimbia matatizo au unakimbia ukaribu? Namba 2, the door slam and perfectionism. Kufunga mlango jumla. Hii inawapata sana watu ambao ni introverts au wale wenye high empathy, watu wenye hisia kali za huruma. Hii inafanya kazi hivi. Wewe ni mtu ambaye unavumilia sana, unabeba, unasamehe, unaelewa, unajitoa, unatoa nafasi ya pili, ya tatu, ya 10, lakini huyo mtu mwingine anaendelea kukuchukulia poa. Sasa kinachotokea kisaikolojia ni kwamba emotional bank account yako inaishiwa salio. Siku unayokata mawasiliano, haufanyi hivyo kwa hasira ya papo kwa papo. Unafanya hivyo kwa sababu umefika mwisho wa uwezo wako wa kibinadamu, tolerance threshold. Tofauti na watu wengine ambao wanaweza kupunguza mawasiliano kidogo kidogo, mtu anayefanya door slam anakata mawasiliano yote na hisia zote kwa wakati mmoja. Ni kama kuzima switch ya umeme. Ghafla, yule mtu uliyempenda sana unamwona kama mtu baki, stranger. Huo ni chuki, huo ni upendo, unaona utupu. Hii inatokana na perfectionism kwenye mahusiano. Unaamini kwamba ulitoa 100% na kwa kuwa hukupata 100%, basi hakuna haja ya kuwa na 1% ya huyo mtu. Ni all or nothing. Hii saikolojia ni nzito kwa sababu inakuacha mpweke sana, ukiamini kwamba hakuna anayeweza kukuelewa au kukuthamini kama unavyowathamini wao. Namba 3, preemptive rejection, kuwakataa kabla hawajakukataa. Hii ina sababu ya kijanja sana na mara nyingi huwezi kuikubali kirahisi. Hapa tunazungumzia hofu ya kutelekezwa, fear of abandonment. Labda unaona dalili fulani ndogo, mtu amechelewa kujibu message au ameongea neno ambalo hukulipenda au ameonyesha interest kwa mtu mwingine. Badala ya kusubiri uumizwe, ubongo wako amygdala unaamua kufanya shambulizi la kushtukiza. Falsafa yako ya ndani inasema, nitakuacha mimi kwanza ili sionekane mjinga. Unakata mawasiliano ili uwe na control. Unataka wewe ndio uwe mwenye maamuzi ya mwisho wa uhusiano huo. Hii inakupa nguvu ya muda, power trip, inakufanya ujisikie mshindi, lakini ukweli ni kwamba ni uoga.
Unaogopa kuonyesha udhaifu, vulnerability. Unatumia ukimya wako kama silaha ya kuwaadhibu wengine, lakini kimsingi unajiadhibu mwenyewe kwa kukosa fursa ya kujenga mahusiano yenye afya ambayo yanapitia changamoto na kutatuliwa. Unakata mawasiliano kwa sababu unaamini kila kosa ni mwisho wa dunia, badala ya kuona ni sehemu ya ukuaji. Namba 4, sensory overload and social battery, kuishiwa nguvu za kijamii. Na hapa ndipo tunapogusa ile sababu niliyosema inawatesa sana watu werevu. Dunia ya sasa imejaa kelele: WhatsApp, Instagram, simu, barua ya email, matarajio ya jamii. Kwa watu wengi, mawasiliano yanahitaji nishati ya kiakili, cognitive energy. Sasa kuna wakati unakata mawasiliano na mtu si kwa sababu unawachuki, bali kwa sababu umechoka kiakili, mental exhaustion. Mfumo wa neva wako, nervous system, umepata overstimulation. Kila message inayoingia inaonekana kama deni. Kila simu inayoita inahisi kama kero. Saikolojia inatuambia kwamba watu wenye akili nyingi mara nyingi wanahitaji muda mwingi wa kuwa peke yao, solitude, ili kuchakata taarifa, process information. Sasa, unapokutana na watu wanaotaka attention yako muda wote, unawaona kama wevi wa nguvu zako. Hivyo unakata mawasiliano ili kureboot. Tatizo linakuja pale unapojui kuwasilisha hali hii. Badala ya kusema ninahitaji wiki moja ya kupumzika, unapotea jumla, ghosting, kwa sababu unaona kuelezea ni kazi nyingine ya ziada. Unapotea ili kupata amani, lakini unarudi unakuta mahusiano yamekufa. Hii ni saikolojia ya preservation, kujihifadhi, iliyopitiliza. Namba 5, lack of object constancy, kukosa udhibiti wa taswira ya mtu. Hii inamaanisha uwezo wa kuendelea kumpenda na kumwona mtu kama mtu mwema hata wakati mkiwa mmekosana au hamuko pamoja. Kwa watu wengine, wakikosana na mtu, bado anajua huyu ni rafiki yangu, tumekosana tu. Lakini kama una shida hii ya kisaikolojia, wakati wa ugomvi husahau mema yote yaliyopita. Unamwona huyu mtu kama adui mkubwa, muovu na asiyefaa kabisa. Unashindwa kuunganisha taswira mbili, kwamba mtu anaweza kuwa mwema na bado akakukosea. Hali hii inaitwa splitting, kugawa vitu katika cheupe au cheusi. Kwa kusa hiyo, ni rahisi sana kukata mawasiliano kwa sababu katika akili yako wakati huo, huyo mtu hana thamani tena. Ni mpaka hasira ishe baada ya miezi au miaka, ndipo unaweza kuona labda nilikosea, lakini muda umeshaenda. Hii inatokana na kuto kujua jinsi ya kutatua migogoro, conflict resolution skills. Unaona ni rahisi kufuta mtu kuliko kufuta tatizo. Rafiki yangu, kukata mawasiliano kunaweza kuonekana kama nguvu, lakini mara nyingi ni ishara ya majeraha hayajapona. Ni ishara ya hofu, uchovu au kutojiamini. Kama umejiona kwenye hizi sababu tano, usijihukumu. Hatua ya kwanza ya kupona ni kujitambua, awareness. Badala ya kukimbia mara nyingine, jaribu kuwasiliana. Jaribu kusema ninaogopa, au nimechoka, au ninahitaji muda. Hiyo ndiyo nguvu halisi. Kumbuka nilivyokuambia mwanzo kwamba ni kitufe cha ndani, basi dawa yake iko mikononi mwako. Usiruhusu historia yako iamue hatima ya mahusiano yako. Kama video hii imekugusa, na kuomba ufanye kitu kimoja tu, share na mtu mmoja ambaye unahisi anapitia hali hii, au weka kwenye status yako. Huwezi jua nani utamsaidia leo. Na usisahau kucomment hapo chini, ni sababu ipi kati ya hizi tano imekugusa zaidi, namba 2 au namba 4? Hii ni Fikra Chanya. Tukutane kwenye video inayokuja. Asante kwa kutazama. Peace.